Mighty and most precious name of Jesus. Lord, we thank you and we thank you and we bless your holy name
Katika jina kuu na la thamani la Yesu Kristo, tunakushukuru na kulibariki jina lako takatifu
for this wonderful afternoon, Lord Jesus.
kwa dhuhuri hii ya ajabu, Baba Yesu.
Lord, as we are coming before you this afternoon,
Baba, tunapokuja mbele zako dhuhuri ya leo,
we pray that you help us and speak to us, Lord Jesus.
tunaomba kwamba utusaidie na kutuzungumzia, e Yesu.
Holy Spirit, please speak to us this day
Roho Mtakatifu, tafadhali tunenee siku ya leo na usaidie wokovu wetu,
and help our salvation. Help our ministry, Lord Jesus.
saidia huduma zetu Bwana Yesu.
Father, this afternoon, Lord, we welcome your holy presence here.
Baba, adhuhuri ya leo tunakaribisha uwepo wako mtakatifu hapa,
Even as we repent of all manner of sins,
hata tunapotubu kila aina ya dhambi.
we thank you and we bless your mighty holy name.
Tunakushukuru na kulibariki jina lako takatifu.
I pray that you bless your word
Ninaomba kwamba ukalibariki neno lako na hata unisaidie.
and you also help me. In the mighty name of Jesus we pray.
Kwa jina kuu la Yesu ninaomba, amina.
Amen. Amen. Acha tumpige Yesu makofi. You can clap better to the Lord.
Unaweza mpigie Bwana Yesu makofi.
Pigia tu Bwana makofi even as you greet your neighbor. Na umkaribishe kwenye lunch hour. Just welcome your neighbor to the lunch hour.
Mkaribishe jirani yako katika ibada ya mankuli ya mchana.
Even as we are clapping to the Lord Jesus.
Hata tunapompigia Bwana Yesu makofi,
Sijui kama hizo vitu mbili zinaweza fanyika at the same time, kusalimiana na kupiga makofi, but you can try. Hallelujah. Amen, amen. We can have our seats.
tunaweza keti.
Amen. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Overseer Santos. By the grace of God, I'm born again.
Kwa neema ya Bwana nimeokoka,
And we've been studying the word of the Lord.
na tumekuwa tukitazama neno la Mungu
And we've been talking about the word of God.
na tumekuwa tukizungumza kuhusu neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We were here on Monday and we looked at the book of Matthew chapter 13.
Tulikuwa hapa Jumatatu na tukatazama kitabu cha Mathayo 13.
On Tuesday we looked at Matthew chapter 7.
Jumanne tukaangalia kitabu cha Mathayo sura ya 7.
But our focus has been on Proverbs chapter 7.
Lakini lengo letu limekuwa katika kitabu cha Methali sura ya 7.
And there are so many things to share which I don't know if we'll be able to share,
Na kuna mambo mengi sana ya kushiriki na ambayo sijui kama tutaweza kushiriki yote,
because I wanted us to focus on Proverbs chapter 7 this week.
kwa sababu nilitaka tulenge kitabu cha Methali sura ya 7 juma hili,
And that is what I'm going to try to do today.
na hiyo ndio nitajaribu kufanya siku ya leo.
But we had so many other things that we would have looked at.
Lakini tulikuwa na mambo mengine mengi ambayo tungalitazama,
The practicality of the word.
ule utendakazi wa neno.
And for those of you who are not here,
Na kwa wale wetu ambao hawakuwepo,
the key things that we learned
yale masuala nyeti ambayo tulijifunza kwa muhtasari.
in summary. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
From Matthew chapter 13, the parable of the sower,
Kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 13, methali ya mpandaji, mpanzi.
we learned that the word of God is so powerful.
Tulijifunza ya kwamba neno la Mungu lina nguvu sana,
And God the Father understands the power of the word.
na Baba Mungu anafahamu nguvu za neno,
And we also understood that the devil understands the power of the word.
na tukaelewa kwamba shetani pia anafahamu nguvu za neno.
And if you look at that parable,
Na ukitazama methali hiyo,
you see the devil using schemes
unaona shetani anatumia mbinu
to ensure that that word is not planted in your heart.
kuhakikisha ya kwamba neno hilo halijapandwa moyoni mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
And we looked at Matthew chapter 7
Na tukatazama kitabu cha Mathayo sura ya 7
from verse 24 onwards.
kuanzia mstari wa 24 na kuendelea.
And the Lord Jesus instructs, and he says, teaches, that anyone who hears the word and does them
Na Bwana Yesu anaagiza na anafundisha ya kwamba yeyote asikiaye neno na kulitenda
is like one who is planted on the rock.
ni kama mtu aliyepandwa juu ya mwamba, ya kwamba wakati mvua inapokuja, wakati upepo utapovuma, wakati gharika zitakuja, watasalia wamesimama.
That when the rains come, when the winds will blow, when the floods will come, they will remain standing. And we looked at examples of the rain, the wind, and all that.
Na tukatazama mifano ya mvua na upepo na mambo kama hayo,
And we looked at it as the temptations,
na tukayaangalia kama majaribu,
the trials, the persecution.
mateso, na tukagundua
And we realized that those who are rooted on the word,
ya kwamba wale ambao walipandwa ndani ya neno
they are the ones who will stand when the floods come.
ndio watakaosimama wakati mafuriko yatakuja.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And we looked at Deuteronomy chapter 6.
Na tukaangalia Kumbukumbu la Torati sura ya 6,
The way the Lord, when he was instructing the Israelites,
jinsi Bwana alipowapa maagizo wana wa Israeli.
the Lord knows the power and the importance of the word in the life of a Christian.
Bwana anajua umuhimu na nguvu ya neno katika maisha ya Mkristo.
He tells them, when you wake up, the word.
Anawaambia ya kwamba mnapoamka ni neno, unapoketi ni neno, unapolala ni neno, unapokula kumbuka neno, unapozungumza kumbuka neno.
When you sit down, the word. When you lie down, the word. When you are eating, the word. When you are talking, the word. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And yesterday we were now supposed to look at what the word is.
Na hapo jana tulistahili kuangalia neno ni nini.
And in 5, before I go to Proverbs chapter 7,
Na kabla sijaenda katika kitabu cha Methali sura ya 7, wacha nisome tu mambo machache.
let me just read a few things. So the word of God is simple. The word comes from the word, from the mouth of the Lord.
Kwa hivyo neno la Mungu ni rahisi. Neno hutoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe.
Whatever comes out of his mouth.
Chochote kitokacho kinywani mwake.
And every time the Lord speaks, you will find that those words are usually instructions,
Kila wakati Bwana anaponena, maneno yake ni maagizo,
laws, decrees, statutes.
sheria, amri, Maagizo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Commands and promises.
Amri na ahadi, baraka.
Blessings. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Which is together what the Lord speaks.
Ambayo jumla ndiyo Bwana hunena.
So as a Christian, as a born again person, hallelujah, you are supposed to be curious,
Kwa hivyo kama Mkristo, kama mtu aliyeokoka, haleluya, unastahili kuwa na tamaa ya kujua, kutaka kufahamu Bwana amesema nini.
to want to understand what has the Lord spoken, what does the word of the Lord say?
Je, neno la Bwana limesema nini?
Hallelujah.
Haleluya.
What are the guidance and instructions for my life,
Maagizo ya Bwana na mwongozo wake kwa maisha yangu ni yapi?
for my salvation?
Kwa ajili ya wokovu wangu,
That you will hold them and treasure them.
ya kwamba utayashikilia na kuyadhamini,
Like what the young man is being told in Proverbs chapter 7.
kama vile kijana mdogo anaambiwa katika kitabu cha Methali sura ya 7.
So from Proverbs chapter 7 and Proverbs chapter 6, Proverbs chapter 5 and chapter 6,
Kwa hivyo kutoka kitabu cha Methali sura ya 5, sura ya 6 na ya 7,
you will see that the Proverbs are being used to teach us two main things.
utafahamu ya kwamba Methali inatumika kutufundisha mambo mawili makuu,
That we need to treasure the word of the Lord for two things.
ya kwamba tunastahili kudhamini neno la Mungu kwa sababu ya mambo mawili.
Number one, to help us to develop the skill of godly living.
Ya kwanza, kutusaidia kupata ile taaluma ama ujuzi ya kuishi kiungu,
To help us to develop the skill of godly living
kutusaidia kuwa na ufahamu wa kuishi kwa maisha ya kiungu
through wisdom, instructions, and the fear of the Lord.
kupitia hekima, maagizo na hofu ya Mungu.
So when you read the word, that is one of the most important things
Kwa hivyo unaposoma neno, basi hilo ndilo jambo muhimu sana
that you will see from Proverbs chapter 7.
ambayo tunapata kutokana na kitabu cha Methali sura ya 7,
That now you have the skills for a godly life.
ya kwamba sasa unayo ujuzi wa kuishi maisha ya kiungu, kwa sababu sio rahisi.
Because it is not easy. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You have to live according to the word of the Lord for you to achieve a godly life.
Inabidi uishi kulingana na neno la Mungu ili kwamba ufikie maisha ya kiungu.
There's a time the mightiest mega prophets gave us our homework
Kuna wakati manabii wakuu wa Bwana walitupa kazi ya kufanya
when they were teaching at the headquarters.
walipokuwa wanafundisha katika makao makuu,
And they told us, go and research on the 619, I think 19 laws.
na wakatuambia ya kwamba endeni mkafanya utafiti amri 619, na wakaenda na wakaendelea kusoma machache,
And I went and read a few. And some of them include when an old person is passing by, you need to stand up in their presence.
na baadhi yao ni inahusisha wakati mtu mkubwa, umri mkubwa anaposonga, anapopita mbele yako inabidi usimame mbele yake,
About not tipping the scales
kuhusiana na kutobadilisha vipimo na mengi zaidi.
and so many others. Number two, purpose.
Jambo la pili, kusudi la pili,
To develop discernment.
kuweza kujifunza kutofautisha mambo, kutofautisha,
Discernment, which in a way is understanding,
ambayo kwa namna fulani ni ufahamu, ujuzi na hekima.
knowledge, and wisdom. Discernment.
Kutofautisha ya kwamba unaweza tu kuona na kufahamu na kuelewa
That you can just tell and understand that if I choose this road,
ya kwamba ikiwa nitachagua hii barabara itakuwa mbaya.
itakuwa mbaya. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you have discernment,
Wakati una ujuzi wa kuelewa, wakati una ufahamu,
when you have discernment, even when someone comes and they start speaking to you,
hata wakati mtu anakuja na kukuzungumzia,
utajua, hapana, hii sitasikiza. Praise the Lord Jesus. And yesterday we were discussing with Pastor Edwin when we were going to the headquarters yesterday
na hapo jana tulikuwa tunajadiliana na mchungaji Edwin tulipokuwa tunaelekea katika makao makuu hapo jana kuhusiana na mafunzo ambayo tumekuwa nayo
about this teaching that we've had. And there's so many things that we learned and we are discussing, which I may not have time to share today,
na mambo mengi ambayo tulijifunza na tulikuwa tunajadiliana ambayo siwezi kushiriki na nyinyi leo hii
because my intention has been Proverbs chapter 7 this week.
kwa sababu kusudi langu imekuwa ni kitabu cha Methali sura ya 7 juma hili.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But when as a Christian, tomorrow we might look at a few of them.
Lakini kama Mkristo hapo kesho tunaweza kuangalia baadhi yake,
The practical applications of the word.
ule utendaji kazi wa neno,
That even as a worshiper, you need to understand the scriptures that say the gifts of the Lord are irrevocable.
ya kwamba hata kama mwabuduo
As a worshiper, as a preacher, as an evangelist, whichever.
unastahili kujua neno la Mungu ya kwamba vipawa vya Mungu haviwezi kurudishwa kama mwabuduo, kama mtumishi yeyote.
So when you understand the word like that,
Kwa hivyo unapoelewa neno namna hiyo,
you will never gauge your service according to the way you are performing.
hautawahi kupima kazi yako ama huduma yako kwa Bwana kulingana na jinsi unavyofanya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when he gives, he does not take.
Kwa sababu anapokupa hawezi kurudisha.
So when you come and preach and people are touched,
Kwa hivyo wakati unakuja kuhubiri na watu wanaguzwa,
it is not an indicator of proof or proof of favor with the Lord.
sio
It is not automatic. It might be, but not automatic.
kiashiria ama ushuhuda ya kwamba una kibali na Bwana.
That is why you find that we just know that ameanguka lakini ana worship vitamu. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, so you will need to understand the word.
Kwa hivyo basi inabidi uelewe neno.
So now we are going to Proverbs chapter 7.
Sasa tunaenda kwenye kitabu cha Methali sura ya 5
And we had read verse 1 and verse 1 to 4.
na tulisoma mstari wake wa kwanza hadi wa 4.
So today we are continuing from verse 5 onwards.
Na leo hii tunaendelea kuanzia mstari wa 5 na kuendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, Proverbs chapter 7.
Methali sura ya 7
We are targeting verse 5 onwards, but I'll start from verse 1.
tunalenga mstari wa 5 na kuendelea, lakini tutaanza katika mstari wake wa kwanza.
The Bible says, "My son, keep my words
Biblia inasema, mwanangu yashike maneno yangu
and treasure up my commandments with you.
na kuziweka amri zangu iwe akiba kwako.
Keep my commandments and live.
Uzishike amri zangu ukaishi,
Keep my teaching as the apple of your eye.
na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Bind them on your fingers.
Zifunge katika vidole vyako,
Write them on the tablet of your heart.
ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Say to wisdom, you are my sister, and call insight your intimate friend.
Mwambie hekima, wewe ndiwe dada yangu, na umwite ufahamu jamaa yako ya mwanamke.
Why?
Kwa nini?
Verse 5.
Mstari wa 5,
To keep you from the forbidden woman,
ili kukulinda na malaya
from the adulterers with her smooth words.
na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake matamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, from in this chapter, I want you to understand a few things.
Katika sura hii nataka upate kufahamu mambo machache.
The first one, when we hear the word young,
Ya kwanza, tunaposikia neno mchanga,
in this context, we are going to not look at it in terms of age.
katika muktadha huu hatutaangalia kulingana na umri.
It might be age, youth,
Pengine ni umri wa kijana,
but here in the spiritual context,
lakini tunaweka katika muktadha wa kiroho.
spiritually young,
Kijana katika nyanja za kiroho anayekosa neno,
who lacks the word. And you will come to understand that when you read verse chapter 5.
na tutaelewa hiyo tutakaposoma sura ya 5.
And then there's the wayward woman.
Alafu kisha kuna mwanamke mpotovu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Who represents sin and the devil.
Ambaye anaashiria dhambi na shetani.
The devil.
Shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you get to chapter verse 10 and 11, you will understand.
Na unapofika katika mstari wa 10 na 11 utafahamu.
So those two things I want you to understand from the beginning.
Kwa hivyo mambo hayo mawili nataka uelewe tangia mwanzo.
So chapter 5.
Kwa hivyo mstari wa sura ya mstari wa 5,
No, chapter verse 5. That the instructions that this young person has been given,
ya kwamba maagizo ambayo kijana huyu amepewa,
the Bible says they are meant to keep him from the wayward woman.
Biblia inasema ya kwamba imekusudiwa kumlinda kutokana na mwanamke mpotofu.
And in this context, we are equating to sin and the devil.
Na katika muktadha huu tunasawazisha na dhambi na shetani.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That when you have the word of the Lord,
Ya kwamba unapokuwa na neno la Mungu
it's supposed to guide you and keep you from sin.
inastahili kukuongoza na kukulinda kutoka kwa dhambi.
How?
Kwa namna gani?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Psalms chapter 119 verse 9.
Zaburi 119 na mstari wa 9.
Psalms chapter 119 verse 11.
Zaburi 119 na mstari wa 11.
Psalms, you'll read them at Psalms chapter 37 verse 31.
Utayasoma nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, Psalms 119 verse 9 says this. We can just read two of them. It says,
Zaburi 119 na mstari wa 19 anasema,
now, young in this context, we have said spiritually, yeah?
kijana katika muktadha huu tumesema kwamba ni kijana kiroho.
Young. Now, how can a young man keep his way pure?
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
By guiding it according to your word.
Kwa kutii akilifuata neno lako Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Staying in the word, reading the word, following the word.
Kudumu katika neno, kuisoma neno, kulifuata neno, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Ezra
Because the Bible says that Ezra, he found favor with the Lord because he had dedicated his life
alipata kibali na Bwana kwa sababu alikuwa ametoa maisha yake katika kusoma neno, kulitenda neno na kulifundisha hilo neno.
to study the word, to do the word, and to teach his word. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
How many of us here don't want favor?
Ni wangapi kati yetu ambao hawataki kibali?
Ama wangapi wetu wanataka kibali?
Ni wangapi wanataka kibali?
So the Bible has given us a secret from Ezra chapter 7, utasoma 9 and 10.
Kwa hivyo Biblia imetupa siri kutoka kwa kitabu cha Ezra
But 119 verse 105.
mstari wa 10
Soma kwa Kiswahili.
anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Yes, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And so many other scriptures.
Na maandiko mengine mengi, lakini Biblia iko wazi sana
But the Bible is very clear that once you have that word in your heart,
ya kwamba punde tu una neno hilo moyoni mwako, ya kwamba ina nguvu ya kukulinda
that it has power to keep you from the strong
kutokana na kuharibika,
seduction of the adulterous woman.
ili kwamba usije ukavutiwa na mwanamke mpotofu.
It has power to keep you from enticement of gossip.
Iko na nguvu ya kukulinda kutokana na kuvutiwa na nguvu
The power from the attraction of pornography.
kutokana na kuvutiwa na pornografia.
It has power to keep you from the strong attraction of corruption.
Iko na nguvu kukulinda kutokana na kuvutiwa na.
So we've said that the wayward woman and her ways we are equating to all types of sin.
Kwa hivyo tumesema kwamba mwanamke mpotofu tunamsawasisha na dhambi zote,
And we are going to learn from Proverbs chapter 7.
na tutajifunza kutoka kwa kitabu cha Methali sura ya 7
Verse 5 is just saying that the word of the Lord, the instructions that you have been given,
sura ya 5 anasema maagizo ya Bwana, neno ambalo tumepewa,
that when you keep in it,
ya kwamba unapodumu ndani mwake,
that there is power in it
ya kwamba kuna nguvu ndani mwake,
to keep you away from the strong seduction of the adulterous woman.
ya kwamba kukulinda kutokana na kuvutiwa sana na mwanamke mpotofu
With her smooth talk. With her smooth talk.
na maneno yake ya kuvutia.
Proverbs chapter 6 verse 20.
Methali sura ya 6 na mstari wa 20.
Elaboration of Proverbs chapter 7 verse 5.
Maelezeo ya kitabu cha Methali sura ya 7 na mstari wa 5.
It says, my son, keep your father's commandment
Anasema, mwanangu, yashike maagizo ya baba yako
and forsake not your mother's teaching.
na usiache sheria ya mama yako.
Bind them on your heart always.
Yafunge moyoni mwako daima,
Tie them around your neck.
jivike shingoni mwako, uendapo yatakuongoza, ulalapo
When you walk, they will lead you. When you lie down, they will walk.
zungumzia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That the word of the Lord will talk to you, will guide you, will watch over you.
Ya kwamba neno la Bwana itakuzungumzia, itakuongoza, itakulinda.
It is a lamp unto your feet.
Ni mwanga miguuni mwako, itaongoza njia yako.
It will direct your path. Huwezi kujikwaa. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you read and try to understand the instructions of the Lord,
Unaposoma na kujaribu kuelewa maagizo ya Bwana,
what does the Lord say about this?
je, Bwana anasema nini kuhusiana na haya?
How can I escape this?
Nitawezaje kuepuka haya?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He says that even when you awake, the word will talk to you.
Anasema kwamba unapoamka hata neno litakuzungumzia kila wakati, itakukumbusha ya kwamba muhofu Bwana.
It will always remind you that fear the Lord. The word will remind you of Hebrews chapter 6, verse 4 to 6.
Neno la Bwana litakukumbusha kitabu cha Waebrania sura ya 6.
You will always remember that it is a dreadful thing to fall into the hands of the living God judging you.
Itakukumbusha ya kwamba ni jambo la kutisha sana kuangukia mikononi mwa Bwana anapokuhukumu, na utamwogopa Bwana na utakaa kwa barabara.
And you will fear the Lord. And utakaa kwa barabara. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It will remind you of the book of Proverbs that will teach you to keep away from the enticement of wicked people.
Itakukumbusha kitabu cha Methali ya kwamba itakufundisha kukaa mbali na mvutio wa watu waovu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It continues to say, for the commandment is a lamp and the teaching a light.
Na inaendelea kusema, kwa maana maagizo hayo ni taa na sheria ni nuru,
And the reproofs of discipline are the way of life.
na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima,
To preserve you from the evil woman,
ya kulinda na mwanamke mwovu
from the smooth tongue of the adulteress.
asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you will see that without the word, it is hard to overcome the enticement of the devil.
Kwa sababu utaona ya kwamba bila neno ni ngumu kushinda ubembelezi wa shetani.
We looked at Matthew chapter 4,
Tuliangalia Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 7.
verse 3, 7, and 11. When the Lord Jesus, he overcame the enticement of the devil
Anasema kwa wakati Bwana Yesu alishinda uvutio wa shetani kwa nguvu za neno, kwa sababu alimwambia shetani, imeandikwa, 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 na akamshinda shetani.
by the power of the word. Because he told the devil, it is written, it is written, it is written, and he overcame the devil. But when you find a Christian who is empty, there is no way he or she will be able to overcome the attacks of the enemy.
Lakini unapopata Mkristo ambaye ni mtupu, hakuna vile ataweza kushinda mavutio ya shetani.
Proverbs chapter 7 verse 6.
Methali sura ya 7 na mstari wake wa 6.
We will come back to Proverbs chapter 6.
Tutarudi Methali sura ya 6.
But now look at this.
Lakini sasa tazama hili.
Now this is from the context
Hii ni kutokana na muktadha
of someone watching from a window.
ya mtu ambaye anatazama kutoka dirishani.
Amekaa kwa dirisha anaangalia barabara.
Anakaa dirishani akichungulia barabara.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And he or she is looking outside the window. Anaona vile watu wanapita, wanatembea. Let us read.
Wacha tusome.
It says, for at the window of my house,
Anasema, maana katika dirisha la nyumba yangu
I have looked out through my lattice,
nalichungulia katika shubaka langu,
and I have seen among the simple.
na nikaona katikati ya wajinga,
I have perceived among the youths
na nikatambua miongoni mwa vijana
a young man lacking sense.
kijana mmoja asiyekuwa na akili.
Now the young man, we talked about spiritual infancy,
Na katika ujana tumezungumza kuhusiana na utoto wa kiroho.
who does not have the word of the Lord in his heart or her heart.
Mtu asiye na neno la Mungu moyoni mwake.
And when you read now the book of Proverbs, when you see lack sense, simple, that is someone who does not have the instructions of the Lord in their heart.
Na unaposoma katika kitabu cha Methali unagundua ya kwamba ni mtu asiye na akili, mtu anayekosa maagizo ya Bwana moyoni mwake.
He or she is not walking according to the instructions of the Lord.
Yeye hatembei kulingana na maagizo ya Bwana.
In our context as Christians, hana neno ya Mungu ndani ya moyo wake.
Katika muktadha wetu kama Wakristo,
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now this person is looking and he's seeing a simple person, someone without the word of the Lord, passing by walking.
Sasa huyu mtu anatazama na anaona mtu mjinga, mtu asiye na neno la Mungu akipita akitembea.
And we see what happens to that person.
Na tunaona kile ambacho kinamtendekea huyu.
And the Bible says that this person, number one, passing along the street near a corner.
Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtu, jambo la kwanza, anapita mitaani karibu na pembe.
Hallelujah.
Haleluya.
Taking the road to a house.
Akichukua mwelekeo wa kwenda katika nyumba.
At what time? In the twilight in the evening.
Kule nyakati za jioni kumechelewa.
At a time of night and darkness.
Wakati wa giza na usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now this is a young person.
Sasa huyu ni mtu mmoja.
Hana neno la Mungu.
Hana neno la Mungu.
Hajui 2 Corinthians chapter 6 verse 14.
Hajui Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14.
It says flee sexual immorality.
Inasema ya kwamba toroka usherati.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a young person.
Huyu ni mtu kijana.
Hana neno ya Mungu.
Hana neno la Mungu.
Hajui 2 Corinthians chapter 6.
Hajui Wakorintho wa pili sura ya 6.
Anafanya nini?
Anafanya nini?
Ni usiku jioni. Praise the Lord Jesus. He is walking at night and is going towards the way, along the path where there are harlots and prostitutes.
Anatembea usiku na anaenda kuelekea njia, akielekea ambapo kuna makahaba na malaya.
Hallelujah.
Haleluya.
If this person had sense, if they were wise, if they read the word, they will have known that flee sexual immorality.
Ikiwa huyu mtu angekuwa na akili, ikiwa angekuwa na ikiwa angalisoma neno, angalijua ya kwamba toroka usherati.
There are environments utajipata.
Na kuna mahali hautajipata.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Number one mistake.
Jambo la kwanza, kosa ni usiku
It is in the night and is walking towards the way of the wayward woman.
na anatembea kuelekea kwa mwanamke mpotofu.
The Bible is very clear that he lacks sense.
Biblia iko wazi sana ya kwamba anakosa akili, na ndio sababu akachukua hiyo mwelekeo.
That is why he chose that path. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba mnatoka kanisani, you are coming out of church and now you're walking with a person of the opposite gender.
Unatoka kanisani na unatembea na mwanamke si wa jinsia yako usiku saa 2 usiku,
Hallelujah. At night at 8 p.m. Because umetoka kuona visitation ya Ivory Coast.
kwa sababu umetoka kuona mtembeleo
It ended at 8:30 p.m.
huko ni saa 2 usiku
And you don't have sense, you don't have the word.
na hauna akili,
You are walking alone together at night.
unatembea peke yenu usiku.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Then before you know it, munapita pale kwa nyumba.
Alafu kabla hamjafahamu, mnapita kwa nyumba.
Then he tells you he or she, hapa ndio huwa naishi.
Alafu sasa anakuambia
Praise the Lord Jesus. Unaweza ingia ukunywe chai. Hallelujah. It is because of the setup and the time and the location.
Ni kwa sababu ya mpangilio na mahali mumejipata.
But if you are the word of the Lord, you cannot find yourself in that situation.
Lakini ungalikuwa na neno la Mungu, hauwezi kujipata katika Utakuwa na hekima.
You will be wise. Praise the Lord Jesus.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us see what happens to this young person
Wacha tuone kile ambacho kinamtendekea huyu kijana kama vile Biblia inavyoendelea.
as the Bible continues. Now, he has already done a mistake.
Sasa amekwisha kufanya kosa kwa sababu alikosa akili, alikosa neno.
Because he lacks sense, he lacks the word. He is now in a bad setup.
Sasa ako mahali pabaya.
Now he is in the hands of the wayward woman.
Sasa ako mikononi mwa mwanamke mpotofu.
Hallelujah.
Haleluya.
And now look at this.
Na sasa tazama hili.
The description of the wayward woman.
Maelezeo ya mwanamke mpotofu.
And I told you we are now equating to the devil and his experience.
Na nilikwambia ya kwamba tutafikia shetani na himaya yake.
Now the young man amejileta mwenyewe because hana sense.
Huyo mtu amejileta kwa sababu hana akili.
Hana neno ya Mungu kwa moyo wake.
Hana neno la Mungu moyoni mwake.
It says, and behold, the woman meets him, dressed as a prostitute, wily of heart.
Anasema, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu moyoni,
She is loud and wayward.
ana kelele na ukaidi,
Her feet do not stay at home.
miguu yake haikai nyumbani.
Now in the streets, now in the market.
Sasa mitaani, kule sokoni,
At every corner she lies in wait.
Kila pembe ni kila pembe, katika kila pembe anakaa akingoja.
Listen.
Sikiliza.
She seizes him and kisses him.
Mara anamshika na kumbusu.
And with a bold face she says to him,
Kwa uso usio na haya akamwambia,
I have had to offer sacrifices, and today I have paid my vows.
Anasema kwamba kwangu ziko sadaka za amani, leo hii nimeziondoa nadhiri zangu.
So now I have come out to meet you
Sasa nimekuja kukulaki
and to seek you eagerly,
nikakutafuta uso kwa bidii,
and I have found you.
nami nimekupata.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilianzia wapi? It began with Lack of the word.
Ilianza na kukosa neno, ukosefu wa ukosefu wa hekima, utoto wa kiroho.
Lack of sense. Lack of wisdom. Spiritual infancy. Praise the Lord Jesus.
Yesu asifiwe.
Now ako kwa mtego sawa sawa. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. The schemes of this wayward woman. The schemes of this wayward woman.
Mitindo ya huyu mwanamke mtoto.
Proverbs chapter 18, before I explain. Proverbs chapter 8,
Methali sura ya 8 kabla nisijaelezea, mstari wa 13 na 18.
verse 13 and 18. The Bible says,
Biblia inasema,
let me just find it. Sorry, Proverbs chapter 9.
Samahani, Methali sura ya 9, tuko karibu kutamatisha.
We are about to finish. Verse 13.
Mstari wake wa 13.
It says, the woman folly is loud.
Anasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele.
She is seductive and knows nothing.
Ni mjinga na hajui kitu.
She sits at the door of her house.
Hukaa mlangoni pa nyumba yake.
She takes a seat on the highest place of the town,
Juu ya kiti mahali pa juu palipoinuka mjini,
calling to those who pass by,
akiwaita wapitao njiani,
who are going straight on their way.
waendao moja kwa moja katika njia zao.
And this is how she's calling.
Na hivi ndivyo aitavyo: kila aliye mjinga na aingie humo.
Whoever is simple, let him turn here. Whoever is simple, let him turn here.
Tena amwambie mtu aliyepungukiwa na akili, yeyote aliye wacha aingie hapa.
Whoever is simple, let him turn here. And that simplicity, we said,
Na huku ujinga
is the lack of the word of the Lord that we saw in Proverbs chapter 5,
ni ukosefu wa neno la Mungu ambao tuliona katika Methali sura ya 5, Methali sura ya 2, kama mwongozo, kama taa miguuni mwako, kama maagizo ya Bwana, kama hofu ya Mungu, kama hekima ya Mungu.
Proverbs chapter 2, as the guidance, as the lamp to your feet, as the instructions of the Lord, as the fear of the Lord, as the wisdom of the Lord. But now she's calling out to the simple.
Lakini sasa anawaitia wajinga.
And if you read onwards, you will see what happens to the simple.
Na ukisoma kuendelea utasikia kile ambacho kinawatendekea wajinga.
We will come back to Proverbs chapter 9.
Tutarudi kitabu cha Methali sura ya 9.
But let us go back to our young, young person, the spiritual infant.
Lakini wacha turudie ule kijana mdogo, ule mtoto wa kiroho.
Now, praise the Lord.
Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Now, Proverbs chapter 7 from verse 10
Methali sura ya 7 kuanzia mstari wa 10 hadi 21.
to 21. We are seeing the enticement of sin,
Tunaona uvutio wa dhambi,
the strong allure of sin.
ubebelezi wa dhambi.
And then there's an unfair contest
Alafu sasa kuna mashindano
between a person who lacks the word of the Lord
kati ya mtu anayekosa hofu ya Mungu
and the devil who has years of experience,
na shetani ambaye ana tajriba ya miaka mingi, uzoefu wa miaka maelfu.
thousands of years. The devil knows schemes and ways
Shetani hana mitindo na njia ya kukupata kuanguka, kukuangusha.
to get you to fall. That when they find someone who lacks the word, when he finds someone who lacks the word,
Anapopata mtu aliyekosa neno, anapopata mtu aliyekosa neno, Bwana Yesu asifiwe,
praise the Lord Jesus, they very easily tumble down.
ni rahisi sana kumwangusha.
Now, verse 10, it makes it very clear how the contest is unfair
Sasa mstari wa 10 inaiweka wazi sana jinsi mashindano yanadhihirishwa
between someone who does not have the wisdom of the Lord
kati ya mtu asiye na hekima ya Mungu na shetani.
and the devil. You cannot win that fight.
Hauwezi shinda vita hivyo, hauwezi shinda vita hivyo.
You cannot win that fight. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because when the devil comes, he is coming with his years of experience and then encountering someone ambaye hana neno, hajui chochote, ni mpumbavu.
Kwa sababu shetani anapokuja anakuja na uzoefu wake wa miaka mingi, alafu anakumbana na mtu asiye na neno.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hajui kabisa. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They hajui kabisa ya kwamba you cannot just mingle around mchezo mchezo tu kwa usherati. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Ya kwamba masengenyo ni mbaya. No matter how the devil twists it, look at the way she twists it.
Angalia jinsi anavyoipindua
The power and enticement of sin.
nguvu na mavutio ya dhambi, Uzoefu wa shetani.
The experience of the devil. Now, first of all, number one, he seizes this young man.
Sasa jambo la kwanza, anamkamata huyu kijana, amemkamata haendi mahali, alafu kisha anambusu.
Amemshika haendi mahali. Then she kisses him. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And then the Bible says with a bold face,
Alafu Biblia inasema kwamba na uso mkamilifu.
anaanza kumentice na dhambi. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
She tells him the way she has spread the bed.
Anamwambia jinsi ametandika kitanda,
She tells him the way she has sought him.
anamwambia jinsi amemtafuta
And the way now today she has found him.
na jinsi sasa amempata leo.
And then she sets up the trap sawa sawa.
Alafu kisha anatengeneza mtego wake vizuri, anamwambia huyu kijana
She tells this young person ya kwamba in fact my husband has gone away.
ya kwamba hata hivyo mume wangu ameondoka,
He took a lot of money and is not coming back until full night.
alichukua pesa nyingi na hawezi kurudi mapema, hawezi kurudi majuma mawili ya leo.
Moonlight. 2 weeks later. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Number one, the woman is telling this young person, the devil is putting you in a place.
Jambo la kwanza, mwanamke anamwambia huyu kijana, shetani anakuweka mahali.
Number one, that you find the sin to be very enticing.
Jambo la kwanza ya kwamba unakuta ya kwamba ni ya kuvutia sana, hauna karo ya shule, mama yako ana njaa, vijana ya ndugu zako wanalia, mambo ni mabaya.
Very enticing. You don't have school fees. Your mom is hungry. Your brothers are crying. Things are bad. Then someone comes to your office.
Alafu mtu anakuja katika ofisi yako,
Anakwambia ukisign tu, if you just sign,
ukiweka tu sahihi hapa na hapa tu, milioni 1.
right here now, 1 million Kenya shillings. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Your friends at work,
Marafiki zako kazini unawaona, wanakuambia ya kwamba
you are seeing them. They are telling you, I didn't have money yesterday, but nilifinya finya tu vitu. Sport pesa. Today niko na 200,000. Hallelujah.
haleluya,
The setup is massive.
ile mtego ni mkuu, mtego ni mkubwa, na bila neno la Mungu hauwezi kuepuka.
The setup is massive. And without the word of the Lord, you cannot escape. It is very serious.
Ni ya kumaanisha sana.
Number two, the devil, the woman, anamwambia the husband is away.
Jambo la pili, jinsi shetani, mwanamke anamwambia mume wake ameondoka, akimpa mtego ya kwamba hautashikwa, hauwezi julikana.
Giving a setup ya kwamba hawezi shikwa, hawezi shikwa. No. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The devil is putting you in a place that you must fall.
Shetani anakuweka mahali ambapo ni lazima uanguke.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The enticement is very serious of the Lord.
Ya kwamba inapokupata hauna neno la Mungu,
You don't know the danger of the sin.
haujui hatari ya dhambi, haujui hofu ya Mungu,
You don't know the fear of the Lord. You don't know the dreadful nature of Yahweh.
haujui jinsi ya kutisha Mungu Baba.
You will fall and fall with a thunder.
Utaanguka na utaanguka na kishindo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Anakwambia tuko tu wawili hapa, hakuna mtu atajua. Praise the Lord Jesus. But the Bible is clear.
Lakini Biblia iko wazi.
The Bible says very well.
Biblia inasema
Proverbs chapter 15 verse 3.
Methali 10
That the eyes of the Lord are all over the earth.
ya kwamba macho ya Bwana duniani anatazama.
He watches. He watches. Hata kama uliangalia left na right, ukaingia kwa hiyo nyumba, alikuona. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The enticement is very serious.
Uvutio ule ni wa ajabu sana.
The enticement is very serious.
Mavutio ni ya kumaanisha.
And this woman representing the devil
Na huyu mwanamke akiashiria shetani
has many years of experience.
ana uzoefu wa miaka mingi.
The devil, let me tell you, imagine the devil in heaven, angels, a third of 1 billion.
Shetani, wacha nikwambie, fikiria shetani mbinguni, malaika moja thuluthi tatu moja, kila siku ameona Jehova,
Every day they are seeing Jehovah. Every day they are seeing the promises we are being given.
kila siku wanaona ahadi ambazo tunapewa,
The things that are driving us to focus.
zile ahadi ambazo zinatufanya tulenge, wako nazo, lakini shetani
They have them. But the devil manages to lie to them.
anafanikiwa kuwadanganya
And a third of God's angels,
na thuluthi tatu ya malaika wa Mungu, miaka 20, miaka 15, miaka 50.
15 years old, 50 years old. How can you fight against the devil who has years of experience?
Utawezaje kupigana na shetani aliye na uzoefu wa miaka mingi?
If you are simple, you don't read the word, you don't have the word, you don't pray, wewe ni mkebe.
Ikiwa una neno, ikiwa hausomi neno, hauna neno, hauombi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because time is gone.
Kwa sababu muda umeisha.
We are going to continue Proverbs chapter 7 tomorrow.
Tutaendelea na Methali sura ya 7 hapo kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
For now, let us stop it as that.
Kwa sasa wacha tukomee hapo, kwa sababu naona kwamba muda wetu umekwisha.
Because I can see time is gone. But the lesson is this, that sin is very enticing.
Lakini somo ni hili, ya kwamba dhambi ni ya kuvutia sana na ni ya kumaanisha,
And it is very serious. And there's so much power in sin that if it finds you senseless, you've not followed the instructions of the Lord, you don't have the word of the Lord in your heart, you will fall.
na kuna nguvu nyingi sana katika dhambi ambayo ikikupata bila hekima, haujafuata maagizo ya Bwana, hauna neno la Mungu moyoni mwako, utaanguka.
So that is why the Lord, that is why we set up the foundation of this teaching.
Kwa hivyo hiyo ndio Bwana anasema, na ndio sababu tukawekeza msingi wa mafundisho haya kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, kutoka na Mathayo 7.
From Deuteronomy chapter 6, from Matthew chapter 7. When the Lord who cares for us so much,
Wakati Bwana ambaye anatujali sana alisema, tafadhali unapotembea neno, unapoketi neno, unapokula neno, wakati unalala neno, kwa sababu Bwana anajua.
He's saying, please, when you walk, the word, when you sit, the word, when you eat, the word, when you are lying down, the word, because the Lord knows. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The last scripture
Andiko la mwisho
is from the book of 2 Peter.
ni katika kitabu cha Petero wa pili.
Even as we stand up,
Hata tunaposimama
I can't find where I wrote it, but we'll follow it through tomorrow. Let us stand up and pray.
tusimame tuombe.
Praise the Lord Jesus. We'll read it tomorrow.
Tutaisoma hapo kesho.
But let us have the determination of being rooted in the word.
Lakini wacha tuwe na makusudio ya kuwekwa msingi katika neno.
Matthew chapter 7 told us that when you are in the word,
Mathayo sura ya 7 anasema ya kwamba unapokuwa bila neno, hata ikiwa dhoruba zitakuja, majaribio na majaribu, unapokumbana na mwanamke aliyepotoka na majaribio hayo yote, utasimama.
even if the storms will come, the temptations and the trials, when you encounter the wayward woman and all those temptations, you will stand. Wacha tumrudie Yesu. Wacha tuseme kwa pamoja, Bwana Yesu mkuu, mchana wa leo nakuja mbele zako nikitubu dhambi zangu. Naomba unisamee Yesu na uandike jina langu upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naomba tafadhali Yesu uandike jina langu upya kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Saidie kukaa katika neno lako, kuishi neno lako na kufunza neno lako. Nisaidie Yesu. Mchana wa leo nimeokoka tena. Amen. Father, in the name of Jesus, we thank you for this wonderful afternoon
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa adhuhuri hii ya kupendeza na kwa kutufundisha neno lako.
and for teaching us about your word. Please help us, my Father, that we may keep away from the paths of the wayward woman
Tafadhali tusaidie Baba yangu, ya kwamba tukasonge mbali na mwanamke aliyepotoka, na ya kwamba tusikawe wajinga katika njia zetu, na ya kwamba tufuate hekima yako na kudhamini ufahamu, na kudhamini ufahamu.
and we may not be simple in our ways, but we may follow your wisdom, treasure understanding, treasure discernment. Please help us, Lord Jesus.
Tafadhali tusaidie Bwana Yesu.
In the mighty name of Jesus we pray.
Kwa jina kuu la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, nataka tusimame tunapoondoka. Langu ni kusema tu asante kwa Mwenyezi Mungu Baba wetu kwa kutubariki na kutupa siku hii ya leo. Imegharimu mkono wa Bwana siku ishi leo mimi na wewe. Kama Bwana ametupatia nafasi kujiandaa, kuendelea kutubu na kujitenga katika dhambi ili tuweze kuingia ufalme wa mbinguni. Masihi waja. Asante, Mungu awabariki sana wakati tumesonga. Asanteni sana. Kesho ni majaliwa tutakuwa hapa. Kesho najua ni Good Friday. Siku tunakumbuka wakati Mwokozi wetu Yesu Kristo alitufia pale Kalvari. Ilikuwa ni siku nzito sana. Kwa hivyo ni wakati wa kujitenga kikamilifu kutoka kwa dhambi. Kumbuka kesho. Hiyo haina haja na Waislamu, haina haja na watu wengine, ina haja na mimi na wewe. Kwa sababu tunakumbuka hapo ndio mahali wa ukombozi wetu ilitokea. Kwa hivyo kesho ni siku ama I mean, Kuanzia leo ni kutafakari kuhusu siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba ni wakati Bwana wetu alitufia Kalvari. Alikufa kifo cha aibu sana na maumivu mengi, akamwaga damu yake ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Na kwa sababu hiyo damu ndio maana tunajiandaa kuingia ufalme wa mbinguni. Can you imagine? Bila damu ya Yesu uliyomwaga pale msalabani hakuna rapture. Kwa hivyo kesho ni siku ya muhimu sana katika uso wa dunia, hata mbingu inashuhudia siku hiyo. Na hiyo Kalvari, siku ile rapture, wale walio katika Kalvari wamefunikwa na hiyo damu siku hiyo, hii siku ambayo ni ya kesho tunakumbuka, ndio wale ambao watanyakuliwa. Meaning watakuwa wamefunikwa kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Revelation 22 verse number 14. Kwa hivyo wacha Bwana tusaidie sana. Asante sana Obasia daktari. Tunashukuru Bwana sana. Kesho majaliwa tukua hapa, tukutane kesho. Sisi tunaenda kumtafuta Bwana. Hakuna kukaa kule nyumbani na subaa nyumbani. Ni wakati wa kutafuta Bwana. Eti kwamba ni ule unalala kule nyumbani, hapana. Kuja kwa nyumba Bwana, tafuta Bwana. Biblia inasema katika Isaiah 55 verse 6, tafuteni Bwana, tafuteni maadamu angali anapatikana, maana siku inakuja utajaribu itashindikana. Unyakuzi uko karibu, tusisahau hiyo, na kwamba kwa neema ya Bwana manabii wakuu wa Jehova Yahweh wako nchini Kenya sasa. Tunashukuru Bwana, wingu wa Mungu Baba amerudi Kenya. Tunajua hiyo ina maana gani kwa wale ambao kuna tumaini katika Bwana. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Karibuni sana kesho, tutaendelea kesho nayo mada ya kesho katika jina la Kristo Mwokozi. Asante.